Kuwatazama nyuso zenu wakati diwani anaongea maneno haya. Haya ni mambo yanapaswa kuwaliza nyie, kwamba halmashauri imenunua greda milioni 650, imenunua shindilia milioni 700, alafu greda eti imeuzwa milioni 25. Iko hivi. Mwanafalsafa Albert Einstein anasema hivi, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani kwa Kiswahili, wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Yaani wewe unalima hapa mpaka pale unapata gunia moja la mahindi. Kesho tena unalima kutoka hapa mpaka pale unategemea upate gunia 10. Kama hujaweka mbolea, kitakachotokea ni kile kile ulichofanya mwaka jana, au kitapungua zaidi. CCM wameharibu nchi hii kwa kiwango cha ajabu, na inasikitisha watu wake mkoje kwa kuvumilia ujinga huu. Hebu fikiria hivi, mimi babangu alikuwa analima, nimewahi kwenda shambani na mpaka sasa nina mashamba. Sasa ulimaji wangu wa sasa ni tofauti na mwananchi wa kawaida, kwa sababu naweza kuwa na uchumi, nikapeleka trekta shambani, nikapalilia kwa madawa, labda kwa kumwaga madawa, kwenye kuvuna nikapeleka harvest ikavuna, kwenye kupura nikapeleka mashine. Mwananchi wa kawaida anayelima eka moja, eka mbili, ambao ndio watu wengi, anakwenda shambani na mtoto wake kwa kilimo cha mkono asubuhi mpaka jioni, mbegu yeye mwenyewe. Hapo mnalima mpunga, ana kufukuza ndege, anashinda shambani anafukuza ndege wasiharibu mpunga, kuvuna yeye mwenyewe, akienda kuuza, watu wapumbavu hao wanaitwa halmashauri wameweka mageti, wanachukua fedha zake. Hizo fedha ndio kodi zinatumika kununua greda. Aise, wewe mwamvuli weka mbali, mimi sio kitope, na kamua hapa mpaka mvua iishe. Tutulie. Hiyo pesa ya wananchi ndio imekwenda kununua greda. Alafu hiyo greda imenunuliwa kwa kodi zenu milioni 650 ambazo watu wamehangaika kweli kuzipata. Alafu leo inakwenda kuuzwa milioni 25. Yaani hiyo greda ingepelekwa kuuza chuma chakavu, ingepondopondwa machuma ikauzwa, ingekuwa fedha nyingi kuliko hizo ilizouzwa. Uongo kweli? Alafu yanazungumzwa hayo mambo ya maumivu hayo. Kile chuma kinachotumika kwenye shindilia kingeuzwa bei kubwa kuliko hiyo milioni 25. Leo imeuzwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.